Muda, karibu na baba.
Ashe naleng, ashe naleng. Asante sana. Emisisi Enkai. Emukure Maasai. Emisisi Enkai. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Kwa jina kama mlivyosema, naitwa Isaac Ole Kisongo Meijo. Jina hilo Isaac, mnaelewa maana yake, wale wanaosoma, wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndio yule ambaye Ibrahim ametoa kama sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Nimebahatika kuchukua jina hilo. Ndugu zangu, Meshak aliposema kwamba Meshak, wale vijana ambao walikuwa na uaminifu, Bernard na Shadrach na Daniel ndio walioingizwa kwenye tanuri la moto na akafungiwa simba na hakuliwa kwa sababu ya imani yao. Nebukadneza akijaribu kusema kwamba tafsiri ndoto zangu. Wewe una jina nzuri na mimi na jina nzuri bwana, naitwa Isaac. Nashukuru kanisa kwa huduma aliyofanya, maombi aliyofanya katika sherehe hii. Nashukuru viongozi wote walioko hapa wa chama na serikali. Nashukuru pia wa mila, nashukuru wananchi. Mesha, nakupongeza katika sherehe yako. Bila kuchukua muda, na sisi Maria tutakuunga mkono kwa kukupa wewe ndama ambayo
Makofi na vigelegele.
ina thamani 500,000, tutakutumia baadaye, nitaeleza sababu. Sitaki kuongea mengi, maanake muda imeenda kabisa, na sitaki kuwachosha. Ninachosema, nimewasalimia wote viongozi. Nikisema viongozi, chama na serikali inajumuisha wote, mpo madiwani, mko uongozi wa chama, hata wala vyama vingi kama hivyo hapa na wasalimu, maanake wapo pamoja na sisi. Ndio wanachangamsha watu. Sisi imefanya kazi. Natakiwa tuelewe upinzani maana yake ni nini, sio kuchukia. Tunawapa kazi wafunge mikanda, wapambane na CCM, si ndio jamani? Tusijenge mazingira ya kuchukua wapinzani. Mimi ni kiongozi au si ni kiongozi wa jamii ambayo hatufungamani na imani yoyote ya chama. Tuko pamoja? Hata wale ni wetu. Miaka 94 Baba wa Taifa amekubali nchi ibadilike, uwe na mfumo wa vyama vingi na watu waelewe hivyo, sio kwa kuelewa, sio kwa kulaani. Ndio maana sisi mnafanya kazi usiku na mchana. Ndio maana naleta maji na barabara na umeme na shule na vituo vya afya. Vinginevyo angekuwa na sobaa. Kwa hiyo nyinyi madiwani wa CCM na wenyeviti wa vitongoji na serikali, kuna wenzenu pembeni mwenu, mnatakiwa muamke mfanye kazi, sio kwa kuchelewa, sio kwa kudanganya. Mwelewe hivyo. Serikali ndio wako madarakani katika kijiji hiki, nimeona imesimamisha wakata wote, mwe waaminifu, mwe waadilifu, mwe watiifu, sio kupiga maneno tu, ni kufanya kazi kuhakikisha Samia masuala yake yanafika kweli kweli. Na Samia hahitaji mambo mengi, ni uaminifu, ni utiifu, ni mshikamano, manake analeta pesa bila kukatika. Kitaka kituo vya afya, Samia analeta, wala iulizi, wala hakuna mtu anachanga mchango. Ukitaka elimu, madarasa, vyumba vya walimu na nini, Samia ukusanya tu, jikusanyeni tu, Samia analeta. Maji, Samia analeta. Usiulize pesa inatoka wapi, yeye ndiye anajua inatoka wapi. Uulize hangaika kuuza ng'ombe yako, huuzi. Kazi ya wananchi ni kushikamana na kukaa vikao wakati na kuunga serikali mkono iliyoko madarakani. Samia, ukianzia mwenyekiti wa kitongoji na kuja serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, diwani ndio sisemi, mbunge ndio sisemi, wote wakishikana, kila kitu yupo ndani ya serikali ya CCM sasa hivi.
Mwenyekiti, fanya kazi. Kazi ya kufanya ni kuwapa wananchi mwelekezo ya sera ya Chama cha Mapinduzi. Moja ni kuhakikisha rasilimali ardhi zimepimwa, kila mtu ana hati yake, ili ardhi yake iweze kupata thamana. Ushauri yangu, badilikeni, sio kupanda panda tu. Panda mbegu inayolipa, enda na utaalamu, wacha mbegu iliyopitwa na wakati, boresha ardhi, kuweka makika maji, panda mazao inayolipa. Sio lazima ulipe mahindi na maharage ambayo ilipi. Kwenye eka moja unaenda kuvuna gunia moja, gunia mbili, imepitwa na wakati. Panda maboga, panda maboga, weka mbolea. Panda mbaazi, weka mbolea. Panda choroko, weka zao inalolipa, inaloiva kwa wakati. Lakini mwenyekiti, serikali ni dira kuonyesha wananchi maendeleo na nini kifanyike. Sio unaleta mazoea, inafuga mbuzi ambayo na mkia ile iliyokauka. Tafuta mbuzi inayolipa, hii inaitwa Dorper. Tafuta kondoo inayolipa, sio kondoo tu. Tafuta ile madupas na ile masiolo, sio ng'ombe tu ovyo ovyo. Fuga ng'ombe inayolipa, yale masawe, sio ng'ombe inafuta jembe inakuwa kama miti. Badilikeni. Hiyo ndio kazi ya serikali ya kijiji na diwani, kuelekeza watu kani na wataalamu, kuelekeza maji inaenda wapi, kurutubisha ardhi zenu. Tumieni rasilimali ardhi ilipe watu, watu waondokane na umaskini. Hiyo Samia anataka, ndio sera zake. Wako maafisa ardhi, wako maafisa mifugo, tumieni. Kama mtumii atakaa tunakupokea mshahara bure. Wacheni mazoea. Watu wa Mungu, badilisheni watu kwenye makanisa. Hii ni dunia sasa, ni dunia ya kiuchumi, sio dunia ya kuhubiriwa mtu. Hutaenda mbinguni, utaenda mbinguni na njaa. Uendi, haiwendi, uendi. Hubiri mtu, hubiri mtu anayejua mbegu gani atapanda, atafuga mifugo ipi, ataishi kwa maisha yapi. Sio mtu anahubiriwa na Yesu, ye haishuki, haishuki Yesu kwenye njaa. Yesu anakuja kwenye watu wanaokaa sasa. Ndugu zangu, muda inaenda, muda inaenda. Nimekuja kama alivyosema, mimi ni kiongozi ya jamii, mimi ni kiongozi ya jamii na inashuka, nashuka kabisa. Ndio maana huyu kijana ananiita mwenyekiti wa kijiji. Mimi ni rais wa Masai Tanzania. Nashuka ili niweze kuweza mambo yangu yote vizuri. Sikuja kwa kubahatisha. Naelekeza elimu ndani ya jamii ya Masai. Nimeugua hivi lakini sifi. Mungu ameniokoa. Ndugu zangu, nimekuja hapa. Wamasai ni kabila moja iliyobaki duniani, sio Tanzania. Ni kabila moja inayoeleweka, ina asili ya kumwogopa Mungu. Masai yule anayevaa nguo hii ndio kitambulisho chake. Nataka kuhamasisha, vaeni nguo ya Masai mweleweke, na kila mtu akitaka na afae asili yake. Hii nguo haina mtumba, ina heshima yake. Hii nguo haina mtumba, ina heshima yake. Hata nikikalia mwezi, hata nikikaa hapa haichafuki, ni sawa na ng'ombe. Ni nguo yenye thamana, huulizwi ukivaa ni Masai tu. Kila mtu aenzi. Imekuwa usiku. Rais Samia ametengeneza kitu naitwa tamasha kwa kila mkoa.
Mwaka jana tulikuwa Songea. Mwaka juzi tulikuwa nani? Mwanza. Tunazunguka, mwaka huu tutakuwa Tanga. Sijui tutapangua lini. Kabila iliyoko mkoa wa Moshi kama ni tano watakaa na kupika vyakula vyao vya asili. Watakula makande makuku, neyieri oloshoro, tapikwa oloshoro, neyieri ole kitalolo ile ambayo inaokwa na nini mboga zile, neyieri makuku lombenek, nepeji nkiri, nyama inachomwa. Nelotu orais nipitia pii, nejo hawa ni Wachaga, hawa ni Wapare, hawa ni Wamasai, hawa sijui ni ngapi. Wote makabila iliyoko Kilimanjaro lazima ipite, na tumeshafanya hiyo kitu. Rais alipotambua kwamba uzalendo wa nchi hii yuko katika makabila. Mungu ametengeneza makabila akijua anafanya nini. Pale Babeli Mungu ametengeneza makabila, ndio akapatikana Masai, Machaga, akapatikana Mbulu, Mrangi, wote wakanena kwa lugha aliyopewa, si ndio jamani? Na ukisoma Biblia anasema Ufunuo, nikaona msaa siku mwenye kichwa nyeupe akiketi, kila kabila ya Benjamin na sijui na nani, wote 12 wakipiga magoti kwamba inastahili wawe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Makofi na vigelegele.
Ndugu zangu, Yesu alipokwenda mbinguni, alivyotaka kwenda akasema nitatuma msaidizi. Aliposema kwenda mbinguni kwa siku kadhaa, akashuka Roho Mtakatifu, akakuta wale wanafunzi wakakaa, kila mmoja akanena kwa lugha yake, Masadukayo, Wayunani, wakasilikisana wote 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 kwa malugha. Mnaitetea Itilima kwamba isifanye kinyume na ilivyofanya makarne na miaka zilizofanywa. Mimi leo Ole Kisongo, Landisi, Korianga, harudii Kilima, tunakuja Nyangulo kesho kutwa ndio wanakuja kuwa wazee. Nendeni Kilima kabisa. Na tumesema yuko chini ya kijiji kinachosimamia uongozi hapa. Kwa maana serikali ya kijiji ndio walinzi katika eneo la imani wa Masai Tanzania na Kenya na uongozi wote. Na tumesema mimi kama msemaji katika jamii ya Masai, mtu atakayeleta biashara nyingine hapa bila kukusanya vikao hapa ili tuelewane nini tunachokifanya, tumesema haingii mpaka Samia aje, wala sisi hatufuati Samia. Tutaita kata hii na ingine na ingine, atashuka Samia hapa, tunampa habari. Hatutaki biashara, ni Maka yetu, ni Yerusalemu wetu hapa, kama Mukula, kama kule Nanja tunavyofanyia Unoto. Kwa hiyo mna sifa katika historia. Tunaandaa kuwa kila rais atafika maeneo kama haya, na tunataka tukute katika wananchi ambao wanaishi humu, na wasimamizi ya imani zote ni serikali zinazotawala, iwe dini, iwe msikiti, iwe kanisa, eneo Morua, serikali iliyoko hapa ndio wanalinda. Lekisongo asije akaleta biashara zake na kuleta mambo mengine ya mashirika. Mashirika wameshindikana duniani kama hamuelewi. Mashirika mengine ni biashara, kuuza asili yetu, kutengeneza biashara zao. Wanatengeneza makurugenzi ajabu ajabu, wanakula mapesa, sisi tunakusanywa hapa, tunapekea pesa, kumbe tunauza asili yetu. Endonyo Morua ni eneo maalum, iko chini ya kijiji hiki, chini ya kata hiki, chini ya wilaya hii, chini ya mkoa huu. Naomba ndugu zangu viongozi wote, nimekuja kwa ajili hiyo, nimekuja juzi kutamkiwa hawa ni eneo fulani. Sio mtu anakuja kusema tunaleta wazungu. Wazungu wa nini katika kilimo? Unatafuta nini katika mambo yako? Tutatafakari. Mtu akitaka kikao njoo tukae hapa. Aiki hiyo na bolirepes yale mikonga yote ya asili ambayo mbuzi ikila na wanapata chakula, ng'ombe anapata chakula na miti asili, hata miti ovyo ovyo sio kapanda. Yako miti mingine ambayo inakuwa kama vichaa. Tunzeni hizi vitu vya asili hizi mnazoona. Mwisho, nashukuru uongozi. Mbunge hapa ameniambia yuko sasa hivi Kagera. Yuko Kagera sasa hivi. Nachoomba kama Lekisongo, kiongozi ya jamii, Wengine anatoka anasema mimi ni nani? Nafasi hii nimepewa na Sauli. Maria ni miti ambayo imeasa miaka 1774 na mimi nimekuja kuirithi. Wako machipuko mingi inachipuka chipuka tu, na Lekisongo huwa sitaki kujibishana na watu wasiojijua. Nimeanzisha taratibu za Maria kule Tanga, kuna tawi ya Mbarabara kule nani kule Orkesumet tumejenga, wanaijua eneo la vikao, tumejenga Maria, tumejenga Mnduli, tunaifufua Wamasai na Dar es Salaam tumeenda kufunga pale makumbusho. Tunataka kuzungukiana, kutambuana, tuidumishe umoja wetu ya Umasai, tusio watu wa kuharakishwa kutairiwa. Kijana wa Kimasai harakishwi, ni kijana anayefundishwa na unyago, anapata mafundisho. Wengine wanasema Larusa anaenda mbaa, Irkisongo nao anaenda. Mepuo inkera nkeek tormaasai torkisongo. Nkeek, nkeek. Epuo Irkisongo dama, nepuo kulo kewarie. Nkeek nki ning'ino doi. Mtu asitawanye kwa ujinga zake kwa kutojua mila. Nkeek nyoo? Ore ninye entasati enatejo mukure emurat eewuo ake kekuye. Mesipa laa papa? Sema inaishia hapa. Na ukoo iko mpaka mbinguni. Anasema kila ukoo nikaona mbele ya kiti cha Mwokozi wakipiga magoti, kila ukoo. Ndugu zangu, nataka niseme hivi nimalizie. Elonyorworua ina sifa katika jamii ya Masai kote Tanzania na Kenya. Hapa ndio tunakuja kusimika vijana.